Kupata ugeni tulionao kutokana na ahadi za mbunge na mwakilishi kuja kuomba ridhaa ya wananchi wa Mji Mpya. Tukawajibu hivi, mpaka hivi sasa sie kijiji cha Mji Mpya tatizo letu ni maji, ndio tulilo nalo. Je, tukiwapa hii ridhaa mtachukua ahadi ipi? Wakatoa ahadi. Sisi ambapo kuwa tutafanikisha, basi twawaahidi tatizo la maji litamalizika. Na kweli twashukuru Mwenyezi Mungu, tatizo twaona mafanikio mazuri sana. Twashukuru Mwenyezi Mungu kuwajalia kutufikishia mambo kama haya mnayoyaona. Sina zaidi. Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kuwa na imani kama hiyo
Ilikuwa lipo kwa muda gani?
muda wote tunaoishi, kwa sababu ilikuwa twatumia maji ya kisimani, ukenda mna majongoo, ukenda mna makukwi. Kwa kweli maji ni machafu mpaka leo hii nikwambiayo. Na hayo maji yaliyo yatokayo ya mfereji ilikuwa matatizo vile vile, yatoka mwezi yakaa wiki tatu hajatoka, na hivyo yakitoka yatoka usiku. Sasa mheshimiwa, kwa kweli twamshukuru sana Mheshimiwa Zawadi na Mheshimiwa Mbunge Nasoro, ili tatizo amelipa kifua mbele zaidi zaidi kutokana na kijiji cha Mji Mpya. Twashukuru sana na Mwenyezi Mungu anjalie mafanikio mema, isiwe kwa muda huu, tuna muda ujao. Sina time bwana kai.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya kijiji cha Mji Mpya. Kwanza nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba huu mradi unaotufikia hapa si uwezo wa mtu yoyote isipokuwa ni Allah ndiye anayemwamuru huyu viongozi wetu waliotufikisha hapa, waliofika hapa na kuendelea na shughuli hizi. Kwa hivyo kwanza ni tuwashukuru Mheshimiwa mbunge na mwakilishi pamoja na viongozi wengine wanaostahili. Sisi tulikuwa tuna matatizo ya maji, hasa tatizo hili huwa linawakumba watu wake wetu wa kijiji cha Mji Mpya. Kwa hivyo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huenda tatizo hili likatuondokea, na hasa shida kubwa iliyokuwa yatupata ni changamoto kubwa iliyokuwa linatupata ni hapa msikitini, kwa sababu nyewe wenyewe mnapokuja hapa mumeyaona matatizo yaliyopo. Kwa hivyo kwanza tushukuru. Kwa hivyo mimi ni tuko tayari au sisi tuko tayari kushirikiana na wakandarasi wetu waliokuja hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kutuchimbia kisima kwa kuletwa na mbunge na mwakilishi. Kwa hivyo twaahidi kwamba tutawapa mashirikiano kuanzia mwanzo tokea siku waliokuja mpaka panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakapoondoka. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin. Jina langu mimi naitwa Othman Haji Mbwana.